Sasa hiyo nataka mambo ya utabiri, maanake mimi ni fundi mtaalamu. Sasa ukimuona, sijamuona hivi sasa hivi anavyocheza, sasa siwezi kusema kwamba anaweza akawa msaada kwa Simba au hapana, lakini tuache tuone, kwa sababu nafikiri waliofikia maamuzi yao ni watu wenye busara na wanaelewa kitu gani wanakifanya. Labda wameshamuona na wameona wachezaji waliokuwepo Simba kwamba yeye anaweza akaleta mabadiliko. Kwache tutizame kwanza, alafu ndo tutasema.
Lakini kwa upande wako wewe, matarajio yako vipi kwa huyu mchezaji? Kwa upande wako wewe?
Kwa upande wangu nitakuwa mimi natabiri, mimi si mtabiri, mimi ni kama nataka performance. Maana nikimwona anavyocheza na kwenye mashindano unaweza kumuona huyu mtu ana msaada sio msaada, lakini pengine wao walioamua hivyo nafikiri wanaona kwamba ni msaada kwao.
Lakini si umeshawahi kumuona akitumikia timu ya Azam kwa jinsi ambavyo anavyocheza?
Ni mchezaji mzuri, lakini sasa Azam nyingine na Simba nyingine, lakini kila mmoja na nini zake za kucheza. Sasa sijui wao wanataka kumtumia kwa nafasi gani kwanza, pengine hebu niambie, labda unafahamu kwa nafasi gani wanataka kumtumia.
Nafasi ya ushambuliaji.
Ndio kati, pembeni au wapi, kama striker sio. Sasa kama tutatizama na Simba, maki sina uhakika wamebakisha watu gani na Simba wamepata watu gani, lakini tukimjaji mmoja mmoja tutakuwa tunafanya makosa, hata kama sisi wataalamu wa soka ni tumuone hata kwenye mechi zao za kirafiki, alafu tunaweza tukaona kwamba hapa wamepata kitu gani, wamepata turufu au darasa.
Lakini kocha, kana kwamba kama una wasiwasi hivi kuhusiana na huyu mchezaji.
Mimi sina wasiwasi, lakini kwa kuwa mimi ni mtaalamu wa soka, mimi sitabiri. Mimi nataka kuona performance ya mtu anavyocheza, alafu naweza nikasema, lakini kutabiri ni mtu ambaye asijui. Maana mpira unaweza kusema huyu hawezi, kumbe mzuri, alafu mwisho atasema KIBADENI si ulisema hafai yule, au ulisema mzuri, kumbe sio mzuri.
Lakini si unamfahamu vizuri Shabani Idi Chilunda?
Namfahamu, Ndiyo namfahamu, lakini sasa si muda huo tena tunakwenda season nyingine tutakuja sasa hivi. Ndio kwanza ndo wanaandaa timu sasa, tuone baada ya maandalizi mchezaji anafiki performance yake itakuwaje.
Lakini kwa usajili ambao unafanywa na klabu ya soka ya Simba unautazama vipi?
Kama wote wanaowasema wamewapata, tunaweza tukasema kwamba wanaweza labda wakapata mabadiliko. Maana mabadiliko ni kwamba tunataka Simba wawe mabingwa. Sasa hapa ubingwa ushaupoteza karibu miaka miwili sijui mitatu hawajaupata. Wa nyumbani tuache mambo ya nje, maana labda kuanzia nyumbani. Sasa tuone sasa hivi watafanyaje na mabadiliko ambayo watakayofanya.
Okay, kocha, na unadhani kipi ambacho kimekuwa na athari kwa wachezaji wazawa? Tumeshuhudia kwamba Habibu Kiyombo pia ametarajiwa kufanya makubwa, lakini mwisho wa siku bado yale makubwa ambayo wengi wametarajia hayapo. Anakuja huyu Shabani Idi Chilunda, wengi pia wana matarajio. Unadhani kipi ambacho kinashindwa kuwafanya washambuliaji wa Tanzania kutofanya vizuri kwa vilabu hivi vikubwa kama enzi zenu nyinyi?
Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza lipo kwa wachezaji wenyewe. Wachezaji lazima wajitambue kwamba wako kwenye biashara na biashara yenyewe ni sio ya kujificha. Mchezo wa mpira unaonekana hadharani, watu wanakuona. Sasa watambue kwamba hakuna kiongozi au hakuna mtu ambaye hataki mafanikio. Kwa hiyo jambo la kwanza, viongozi wanataka mafanikio. Kupata mafanikio lazima wapate wachezaji wazuri. Sasa kama wanaona wakienda Zambia, wakienda si Kongo watapata mchezaji mzuri na pesa wanazo, ndio maana wanachukua. Sasa wachezaji wazawa, mimi nachowaambia kwamba lazima wafanye maamuzi sawa sawa. Wasipojituma kiasi cha kutosha, basi nafasi itachukuliwa na wageni na sisi tutapata hasara, hata kupata timu yetu ya taifa itakuwa sio rahisi. Kwa hiyo kubwa kwa wazawa ni kuhakikisha wanashindana. Kushindana ni kufanya vizuri unapopewa nafasi ya kucheza. Sasa ukimwachia Mayele atoke huko aje afanye kitu, nani atakubali kuchukua mtu wa Zogowali nakokaa mimi huku akupe nafasi? Kwa hiyo nafasi kwanza, wachezaji wenyewe wazawa wajitambue kwamba mpira ushaingia sokoni sasa hivi.